Sio kila anayekuja karibu yako anapaswa kuwa rafiki yako. Kuna wengine ni muhimu kujua, unapowaweka karibu wanaweza kuwa chanzo cha wewe kutokufanikiwa na kukufanya urudi nyuma kimaendeleo na kufikisha ndoto na maono yako. Kuna aina ya watu ambao hutakiwi kabisa kuwaweka karibu, yaani hawapaswi kuwa sehemu ya seko yako ya ndani ya marafiki. Wa kwanza ni wale ambao wanakuhimiza kutumia pesa tu, yaani wao ukikutana nao, mawazo yao, mbinu wanazokupa, vitu wanavyokushauri vinahusisha kutumia pesa yako, sio tu kwa ajili ya kuwekeza. Wao wanakuhimiza kuitumia kwa starehe, kuitumia kwa kupoteza, kuitumia kwa namna ambayo haitakuletea faida yote ile. Hawa si watu wa kukaa karibu nao, kwa sababu watakuletea umaskini, na wengi wanakuwa ni wale ambao wanataka kujionyesha kwamba wamefanikiwa, lakini hawajafanikiwa. Aina pili ni wale ambao kazi yao kubwa ni kuwasema watu wengine. Hawa ukikaa nao, kazi yao ni kusimulia habari za nani kafanya nini, nani alienda wapi, nani kamuoa nani, nani kimemtokea nini. Kikubwa wanajikita katika kuzungumzia watu na kuzungumzia matukio, jambo gani linafanyika wapi, linafanyika lini na saa ngapi, hata yale yasiyowahusu na kuwaletea faida. Hiyo ndio kazi yao kubwa wanatumia. Tatu ni watu ambao hawajitoi kwa ajili yako. Hawa ni watu ambao wewe unajitoa sana kwa ajili yako, wakiwa na shida, wakiwa na harusi, wakiwa na misiba, wakiwa na uhitaji wa pesa, uko mstari wa mbele kuwasaidia. Wakiumwa kila siku uko nao, lakini wao hawajishughulishi kabisa na mambo yako. Hawa si watu sahihi wa kuwa nao karibu sana, kwa sababu watakunyonya. Kwa jina lingine huwa tunawaita ni parasite, wanyonyaji wakubwa. Makundi haya ukiendekeza yatakurudisha nyuma kimaendeleo, kifedha na yatakunyima furaha kwenye maisha.
The Switch.